Na tukisonga mbele, mama wa taifa Margaret Kenyatta amewaenzi takriban wauguzi na wakunga 578 kwa mchango wao katika kufanikisha kampeni za mpango wa Beyond Zero. Akiwatuza wahudumu hao wa afya, mama taifa alisema kujitolea kwao na juhudi zao zimeimarisha huduma bora ya afya kwa wote kwa lengo la kuokoa maisha ya maelfu ya wanawake na watoto kote nchini.
Hii leo mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta alikuwa mwenyeji wa washindi wa tuzo za Beyond Zero kwenye kongamano la pili la mpango huo. Wauguzi na wakunga 578 walivishwa taji kwa kufanikisha afya kimsingi kwa umma.
I strongly support your belief in a future where the lives of all Kenyans, especially women and children, count. The theme of the summit also reminds us that good progress has been made on all fronts and we are well on our way towards the achievement of universal health coverage.
Mama wa taifa alisema kampeni ya Beyond Zero imeimarisha mfumo wa afya na vilevile kupiga hatua katika kutokomeza jinamizi ya dhulma za kijinsia na ukiukwaji wa haki za kijamii kama vile ukeketaji.
We need to invest more in prevention of diseases and to advocate for healthy lifestyles alongside delivery of quality health care at community level. This is where the real change happens. We continue to focus on reducing and eliminating mother-to-child transmission of HIV and syphilis in order to achieve our path validation by 2022.
See, some of the initiatives that have been taken in place to strengthen primary health care include the Linda Mama program. This program has contributed to the increase in skilled birth deliveries. As an example, we've increased from 57% to 78% in 2020.
Initiatives like these, ladies and gentlemen, can drastically spur positive change within our communities and to contribute to much needed health outcomes. We therefore need to continue maximizing the opportunity that initiative continue to offer.
Majina ya wauguzi hao waliotia fora yataendelea kuonyeshwa kwenye jumba la mikutano ya kimataifa ya KICC hadi wakati wa Krismasi. Mpango wa Beyond Zero uliasisiwa mwaka 2013 na mama wa taifa kwa juhudi ya kutetea, kulinda na kuzuia vifo vya kina mama wajawazito, watoto na pia kupunguza maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto. Nancy Okware, Darubini.